Africans mnaelekea Mwanza, pengine wana Mwanza watarajie nini kutoka kwa Young Africans ikiwa mna muda kidogo hamja kuwepo ndani ya Mwanza?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu inaondoka asubuhi kwenda Mwanza. Kila kitu kiko vizuri, ikiwemo mipango na taratibu zote. Tunaondoka na kikosi cha wachezaji 21, lakini hapa asubuhi wanaondoka wachezaji 19 na baadaye wataondoka wachezaji wawili. Kwa maana kwamba wao ilikuwa inategemea majibu ya vipimo vya afya yao ambao walikuwa wamefanya jana kutokana na kwamba walikuwa na majeruhi. Lakini wengine wote wako vizuri. Wana Mwanza kwanza watarajie mambo mawili: soka safi ambao tunakwenda kucheza na kupata ushindi, lakini pia tuna zoezi la uandikishaji wa wanachama. Kwa hiyo kuanzia leo mida ya mchana mpaka kesho na kesho kutwa zoezi litakuwa linaendelea pale pale kwenye uwanja wa City Mall, viwanja vya City Mall pale jijini Mwanza. Kwa kila kitu kinakwenda vizuri na tunaamini kwamba mambo yote yatakwenda sawa sawa. Kikosi kiko chini ya kocha Nabi na jumla ya msafara wote tuko watu 41.
Na kuelekea mchezo wenu wa kombe la FA mkiwa mmemaliza kwa ushindi kwenye mechi za ligi kuu, pengine na gap lililopo baina ya anayewakaribia kwenye ligi kuu linawapa hali ya kujiamini kiasi gani kuelekea mchezo wenu wa FA?
Kujiamini, tunajiamini hata kama usingekuwa na gap. Yanga sio timu ya kuwa na wasiwasi. Tunajiamini, lakini kwa kuzungumzia hizo pointi, of course zinajenga confidence kwa mashabiki wetu, kwa wadau wetu katika kuhakikisha kuja kwamba wanakuja kuisupport klabu yao, kwa sababu ukiwa na timu ya wasiwasi kama vile walivyo wenzetu, muda wote unakuwa na wasiwasi kama unachemsha maharage, unachemsha maziwa kwenye jiko la gesi. Kwa hiyo sisi tumerelax na ushindi tunaopata unaendelea kujenga confidence kwetu sisi kama viongozi, timu na pia kwa mashabiki wetu.
Shukrani.
Asante.